Karatina.
Saa ngapi Karatina?
Mimi nataka kusema hivi, sasa hii Karatina sasa hii ni 6:30. Nataka kusema hivi, my fellow Kenyans. Kitu ya kwanza nataka kucondemn hizi mambo zinafanywa wasichana wetu. Please, wale wasichana wetu, wale wanaume wanafanyia wasichana wetu mbaya. Please don't eat and kill. Please don't eat our ladies and kill them. Spare them life.
Akishiba tuachie hata sisi.
Number two, nataka kusema hivi. Mimi na support President William Samoei Ruto because of what he has done to the Kenya. Kitu ya kwanza, President ame make sure this time round in this era tumekuwa na bei ya sukari imekuwa chini sana na sugar iko mingi. Kwa nini? Kwa circulation. Hata kama ukunywi sukari, hata bei ya asali amepunguza. Si president amefanya kitu mzuri? Kwa nini unapigia kelele Mr. President? Kitu ya tatu nataka nini kusema pia, Kenya tunajuanga sisi tunakuwa watu wa last minute. Hii mambo ya SHI na SHA, president amefanya mzuri. Kenya tunakuwa watu wa last minute end month. Ameanza na SHA, ataenda kwa si, se, si, sho, shu. Ikifika shu itafanya. So mpatie president time. So don't make too much noise because president anafanya nini? Ana lay foundation for us to get better health care. Kitu ya nne namaliza nayo. The President of Republic of Kenya. Ile siku Uhuru alikuwa hapa kwa president. Hii railway line haikuwa imefika Kisumu. Saa hii my engineers washaenda kwa ground. Wanaenda kwanza hiyo process ya Uganda ishaanza. Those are the kind of development tunataka. Kitu kingine nataka kufanya hivi, through the leadership of the president, Kenya imekuwa member of NATO pale kwa UN.
Mtoto hii kamba huku ndani ni nini? Kwambia uweke ndani utaweka.
Kwani mlikuwa mnangoja nini surely? President is really working hard na kuna 3 years. Na sasa hivi mnataka kumpigia kelele. President is on course of nini? To make sure things ifanye mzuri. Kitu ya nne, in my era, sijaiona, I'm a sport man, nimependa sport sana. In my era, sijaiona Kenya kifanya mambo mengine apart from nini hizo nini local sijui athlete hapa. This time round, under the era of William Samoei Ruto, Kenya is going to host Africa Cup of Nations.
Umegonga simu hebu.
Sio ni development. Na Talanta Stadium pia ilijengwa hapa. Ile siku Kibaki alikuwa na Uhuru, hizo siku horse riding tulikuwa tumepewa zilikuwa zinachukuliwa kwa sababu gani?
You are so careless. Sasa
Government wako wamefanya nini? Wako wametimiza hizo malaw ya kumake sure tumefanya vitu kama hizo.
Yenye ununui na pesa yako ungekuwa unanunua na pesa yako.
Narudi kwa siasa.
Ungekuwa unanunua na pesa yako ndio ungejua muhimu wa kununua simu.
2027 President William Samoei Ruto atarudi kwa president, mupende msipende.
Juu wewe ni failure.
Kwa nini? Always president wanajuanga vile hii system operate.
Juu wewe ni failure.
Saa hii kitambo baba alikuwa amejaza stadium, ulikuwa anasema hawana kura.
Wewe una failure.
Saa hii hiyo propaganda tunaenda kutumia huko. Utasema watu kwa huko Nyeri wengi sana kwetu Karatina, tunasema hawana kura. Na this time round I propose a bill iende kwa parliament kwamba kama mambo itakuwa ngumu sana through our nini PS iangalie election ifanyiwe kwa police station kama tutakuwa na tension, because police station ndio safest place tunaweza kuwa.
Failure.
Tupige kura kwa police station, tukae nyumbani.
Failure. Good for nothing.
Yeah, because hamwezi sumbua president hivi. President anarekebisha nchi na mna pia mnakaa hivi.
Good for nothing.
So Mr. President, kama tension itakuwa mingi sana na we need you back. Please kura ipigiwe kwa police station. Na kila mtu afanye nini?
Pesa zinakuja aje?
Apige kura na kaa nyumbani. Na yeah, hapana, tangazo itafanywa huko. Na kitu mjue pia, mwenye anaenda kutangaza hiyo kura is an employee of the government. Haikuwa employee wa opposition. Na who is going to protect hiyo kura yetu? Ni employee wa nini? Sasa mtashinda na njia gani? Ni nyinyi wa Kenya ni kama ile paka wale zile mapanya walikaa mingi milioni wakashindwa, nani atawekea paka nini paka kigele? Mwenye atatokea atamalizana hapo hapo hapo. Thank you so much, may God bless you.